Wajua kitu kikubwa katika maisha ni makusudio yako, malengo yako. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulekeza innamal a'malu binniyati, matendo yetu yanazingatiwa nia, na dharura kwa kila anayesikiliza atengeneze nia yake. Ukitengeneza ndani yako, Mwenyezi Mungu atakutengenezea nje yako. Sasa madamu wewe una nia na nia yako ni jambo zuri, basi hakuna lingine linastahiki liwe kikwazo katika maisha au haliwezekani. Mimi huwa siwezi kuzungumza bila kutoa kisa kimoja.
Ah. Sawa.
Mimi huwaambia vijana, sisi lazima usirudi nyuma katika malengo yako.
Aha. Naam.
Vijana hao toka na nia mzuri kwenda mashule au chuo, alafu kule akapambana na wakorofi wakambadilisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kule nkutojielewa wewe, kila leo atakikana ufanye tajdid, urenew ile nia yako katika.
Mhm. Naam. Mhm.
Na hapa mfano kwamba mtu harudi nyuma, hashawishiki katika kuacha mazuri yake.
Mhm.
Kuna kijana alikuwa akivukisha watu kazi yake, kama vile Likoni feri pale, anavukisha na kijiboti chake kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine.
Mhm. Naam, feri. Naam.
Kuna mzee siku moja alipanda ile boti yake, alipofika mwisho kule anamlipa pesa, akamwambia, mbona wewe umfanana na mtu fulani? Akamwambia, babangu, naona hizi sura, mashallah. Yuko wapi babako? Akamwambia, babangu alifariki. Lini? Alipata ajali hapa, boti yake ilipinduka akafa. Akamwambia, sina babu yako pia alifariki hapa? Sema ndio, pia kazi yake ilikuwa ni hiyo na alikufia hapa. Akamwambia, ah, basi mwanangu, babu baba wamekufia hapa na wewe wafanya kazi hii uogopi? Akamuuliza mzee, kwani wewe wazazi wako wako wapi baba? Sema wamefariki. Walifariki wapi? Nyumbani. Wapi? Kitandani. Na wewe waishi wapi? Sema nyumbani. Walala wapi? Kitandani. Waogopi? Kwa hivyo mwanadamu au muumini hasa katika hataki atoke, hatakikani atoke kwenye lengo kwa sababu
Mhm. Ya
ya
ama shida ama.
shida ama dhiki au ushawishi wa mtu. Muumini lazima awe na msimamo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe na stand katika maisha yake.
Mhm. Sheikh, mashallah, na hiyo kisa tutarudi nyuma utueleze visa ulitoa wapi na nini, lakini umemaliza shule, umeenda umechukua, umepata kibarua kidogo, umechukua loan, umeenda umemchukua mama, umeanza kufunza.
Ndio.
Ulikuwa vipi Sheikh Hassan Ahmed ambaye tunamjua leo?
Walai ilikuwa mwalimu wa kawaida, ni mwalimu wa kawaida ambaye nilikuwa karibu sana katika taalimu yangu na vijana mimi mtaani, wale tunaosoma nao.
Mhm. Mhm. Ah.
Kuna kipindi baada ya lisha nakaa nao.
Mhm.
Alhamdulillah, leo kuna vijana wengi mashallah wamekuwa marafiki sana sahihi uzeeni, kwa sababu wasema mimi nilikuwa ni sababu ya kuwa sikuwa ni yule mwalimu wa kujitenga na watu au kujiona niko sehemu ya juu.
Mhm. Mhm.
Nikikaa na wale vijana mtaani, basi mwisho napata huyu hajui kusoma Qurani, nawaambia angalia time yako ukitoka kazini. Mpaka tukawa baada ya lishai kuna group ya vijana wanaofanya kazi na wasomesha na halaka ya Qurani, tukaja hivyo hivyo, ambao saa hizi ni wasaidizi wakubwa katika dawa yangu. Na hawa sikuwasomesha udogoni, ni ule urafiki niliokuwa nao nje baada ya shughuli zangu. Kwa hivyo nilikuwa mtu wa kawaida sana.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mashallah Sheikh, lakini sasa wewe si mtu wa kawaida.
Kwa nini Sheikh?
Alafu ikakuwa vipi sasa ukaanza ukasafiri, umesafiri kwanza, umeenda kama nchi ngapi?
Sio nyingi sana. Kawaida tu nchi za East Africa hapa, na mfano Sudani nimeenda, Ethiopia kidogo nimekaa kwa japo siku, kwa masaa siku moja mbili hivi.
Mhm.
Lakini ni safari za kukariri sana za kidawa.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi mimi ni msafiri.
Nchi gani kati ya zile ambazo umetembelea umependa sana, labda ukienda huko wanaita hospitality wazungu, labda umekaribishwa vizuri, umejihisi nyumbani?
Walai Sudan ilikuwa ni nchi ambayo niliipenda sana kulingana na ule muamala wao.
Mhm.
Unajihisi kama uko nyumbani tu, na ukarimu wao na watu wako tayari kukusaidia kama ni upande wa taalimu, upande wa chochote. Hata ukiingia fano library vile utakuta vile Wanavyokupa ile huduma na lakini pia huku East Africa, nchi ambao Allah awajaze kheri ndugu zetu wa Tanzania, mi nimekuwa kama nyumbani kusema kweli, kwa sababu ya ule karibu tabia zao na zangu zimekuwa karibu, kujishusha kwao. Mtu anakuwa na mabiashara yake na nini, lakini ukienda kwa dawa mnakuwa kama maduati nyote wawili. Sio sehemu nyingine waweza kwenda kuna labda duati wenzako peke yako ndio, lakini la unaona watu wana umuhimu wa ile unalolifanya, na hakuna kitu kizuri kama unafanya kitu waone watu wanakitambua na kukitathmini. Kwa hivyo ni nchi ambayo na ndio napenda sana kwenda kwa dawa mimi Tanzania.
Tanzania kule. Mashaallah. Tanzania labda ambao wanatazama watajifakhiri sana.
Kabisa. Allah awahifadhi, awabarikie katika kheri.
Amin, amin.